السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatal iman, kwa hakika nina furaha kubwa sana kuona walio nikabili ni talabatu ilmi wenzangu, nikiwa na hakika watanifahamu kile ninachokizungumza. Vile vile nafurahi kuona wale ambao si talabatu ilmi wamehudhuria katika darsa kama hii. Kwa hakika wao ndio walengwa zaidi, kwa sababu tulabul ilmi hawana wasiwasi na hawana shaka na yale yaliyotangazwa hapa, lakini wenye shaka na hili jambo kama lilivyotangazwa na al-akh ni wale ambao awamu nnas, watu ambao hawakusoma, hawajui hata kusoma ni nini, ni watu wa kusikiliza na kufuata magrupu, na wanafuata upepo vile unavyokwenda. Ukienda kulia wako kulia, ukienda kushoto wako kushoto. Lakini biidhnillahi alkarim, akipenda Mungu, katika darasa hii kwa taufiki yake atakayotupa, basi tutasimama pale tunapotakiwa kusimama. Mada hii ikhwatal iman ni mada ya msingi sana, na nimshukuru al-akh Ami aliyetangaza hii darasa. Kwa hakika ameipa jina linalostahiki. Mimi nilimtumia jina lingine, lakini kwa ujuzi wake, sijui vile ni Mtanzania, Kiswahili akifahamu kuliko sisi Mombasa. Mimi nilikuwa nimeandika maana ya takia katika ushia, lakini wallahi maudhui hiyo haiko wazi kama vile alivyotangaza yeye, ya kwamba kwa nini Waislamu wana mashaka na ukafiri wa mashia. Safi kabisa, hiyo ndio maudhui. Ningeomba hususan, narudia, ningeomba wale ambao ni awamu nas, watu ambao si wasomi, si wanafunzi, hawa ndio nataka wanisikilize kwa makini, kwa sababu hii mada inawahusu wao. Tulabul ilmi wenzangu watastafidi kuandika vitabu tutakavyotaja, lakini hili jambo wao wanajua itikadi yao kwa mashia, wanajua wao. Wasiojua ni sisi wengine. Tukisikia fulani si Waislamu, huwa mtu ametoa mato kama alodirikiwa, yani anakuwa itakuwaje? Itakuwa.
Na kwenye mada ya leo utaona kwamba ni sawa tukisema hivyo au si sawa. Na wala ndugu zangu katika imani, tusitoke na fikra kwamba sisi Ahlus Sunna ni watu wa takfiri nas, wa kukufurisha watu. La, Mwenyezi Mungu atuepushe na tabia hiyo ya kukufurisha watu na kutoa watu katika boma la Uislamu. Japo hayo ndio yanayoenezwa na akabandikwa nayo Muhammad bin Abdul Wahhab kwamba yeye ni mkufurishaji, anajiona ndiye Muislamu, wenzake si Waislamu, na ni maneno ya urongo ambapo yeye mwenyewe al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kayakataa hayo madai aliyobandikwa, kayakataa waziwazi katika rasail zake, na akaweka wazi msimamo wake kwenye suala hili la mtu kutoka katika Uislamu, ni kwamba hakufurishi isipokuwa aliyekufurishwa na Mungu. Kwa hiyo tuweni na insaf. Mtu anayetoka kwenye boma la Uislamu ametoka kwa kigezo fulani amekifanya jambo hilo alilolifanya, Mungu kasema mwenye kufanya hivi ni kafiri, si sisi wala si Muhammad bin Abdul Wahhab. Hakuwa hivyo kwa sababu alikuwa ni msomi, ajua anachokizungumza, na akitunga vitabu vyake alivyovitunga, na Waqidul Islam na Fadhlul Islam na Alqawaidul Arba na nyinginezo, alitunga kwa misingi ya kitabu na sunna. Sasa ni we mwenyewe yale aliyoyaeleza uepukane nayo, ukiyafanya umeingia kwenye kufuru kwa mujibu wa dalili za Qur'ani na sunna alizozitaja. Kwa hivyo hatuko hapa kwenye kukufurisha watu, bali tunazungumza mambo fulani yaliyotajwa kwenye Qur'ani na sunna. Mtu akiwa nayo huyu anatoka kwenye boma la Uislamu. Kwa hivyo itakuwa ni Mungu mwenyewe. Hebu waulize, aliyowakufurisha wenye itikadi ya utatu ni nani? Ni Mungu katika Qur'ani tukufu, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Sasa wewe zungumza usawa, sema Mungu kawakufurisha, usiseme hawa maansari hawa ahlu sunna hawa hukufurisha watu. Mungu ndio aliokufurisha wenye itikadi ya utatu. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Mungu kawakufurisha tena waliosema kwamba Isa ni mwana wa Mungu, ndivyo sivyo? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibnu Maryam. Sasa sisi twatafsiri mazungumzo au maneno aliyoyasema Mungu kuhusiana na mwenye kufanya jambo fulani. Nimewapa ni mfano tu ili muelewe na propaganda zinazoenezwa kwamba sisi ni wakufurishaji watu. Hatumkufurishi mtu, bali twaelezea waliokufurishwa na Mungu kwa mambo wanayoyafanya. Ukishaelewa hili jambo, wallahi hupati tabu, hupati tabu, wala hakuna mtu atakusumbua. Mtu akileta tahfashi nyingi, mazungumzo mingi, sikiliza bwana, soma Qur'ani aya fulani, Mungu ndo alosema wenye jambo fulani ni makafiri, si mimi, mimi tafsiri tu. Hili ni jambo la kwanza ambalo ningependa kuanza nalo, la msingi sana, ili msione kwamba tumekaa hapa sisi tunakufurisha watu. Ndugu zangu katika imani, kuna mihadhara tofauti lazima ifanywe. Mada inasema kwa nini tuna shaka na ukafiri wa Mashia. Wallahi ni mada inayotaka kuendelezwa kwa sababu ni vipengele vingi vinavyosababisha Waislamu kuwa na shaka ya ukafiri wa Mashia. Leo tutazungumza kipengele kimoja tu kwa sababu ya wakati, lakini Ikitokezea safari nyingine, muhadhara utakuwa ni sehemu ya pili, sababu iliyopelekea Waislamu wakawa na shaka na ukafiri wa Mashia. Na hili tulilianza katika khutba za Ijumaa kwa unwan mafahimun yajibu an tusahhah. Kuna uelewa ambao uko katika akili zetu Waislamu lazima urekebishwe. Kwa nini? Kwa sababu twaelewa kivingine na uhalisia uko kivingine. Na siku zote jambo ikiwa hulielewi wewe utapinga tu. Hata mtu azungumze na wewe vipi, utapinga tu, utampinga wewe maisha yako yote mpaka uelewe kitu kwanza. Ule ufahamu uliokuwa nao kwenye akili yako mbovu ukubali usahihishwe. Ukishaelewa hakuna kitu kingine ambacho utaona pengine ni kikubwa waweza ukakipinga. Ndugu zangu katika imani, napenda kuanza muhadhara wangu na maneno ya al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kuhusiana na Mashia. Hapa ndipo tunaanzia hii mada, kwa nini tuna shaka na ukafiri wa Mashia. Usitoke kwenye mada na akili yako iwe hadhir. Maneno haya yako katika Majmu'ul Fatawa.